Ukikaa na Dennis Prophet, alafu fahamu wako usipojua kwa nini umekaa naye, miaka 3 itaisha, utaondoka kama walivyoondoka wengine bila chochote cha kujivunia kwenye maisha. Kwa sababu kinachofanya unakaa na Prophet Dennis kiuhalisia sio mwili, ni ufahamu. Yani you have made up your mind kwamba nakaa chini ya prophet, baada ya muda fulani niwe kitu fulani. Kinachoamua ni tumbo, ni nini? Fahamu. So umetengeneza hiyo mazingira kwenye akili yako. Kwa Kiswahili tunasema akili, lakini kwa Kiingereza tunasema mind, na kwa kiroho tunasema ufahamu. Kitu ni kimoja, eneo la akili. Kwa Kiingereza tunasemaje? Mind. Kwa kiroho tunasemaje? Ufahamu. Ufahamu wako unafahamu nini? Hivi unajua kufahamu sana vitu vya duniani ni kuna kupelekea kwenye kupotea. Unafahamu sana mambo ya duniani. Unajua kubeti? Ndio unajua kubeti. Unajua wapi wanawake wanajiuza? Ndio unajua sema wanawake wanapojiuza. Unajua yani kila mabaya unayajua hata kama uyatekelezi. Ni tatizo nalo hilo. Hutakiwi kujua kila kitu kwenye ufahamu wako. Jiwekee mipaka. Jua wewe unaishia wapi. Ufahamu wako usipokuwa na mipaka, utajua kila kitu. Na kumbuka, kwa taarifa mtu anakuwa kitu, na kwa taarifa mtu anakuwa lijitu. Sio kama umeelewa? Hizi taarifa unazokupa zinafanya unakuwa mtu wa maana. Ila kwa taarifa ukiambiwa twende tukaibe pale, mbona tukamatwe, unakuwa lijitu la ajabu, lijitu la hovyo. So taarifa hii inaweza kukufanya ukawa mtu, taarifa hii inaweza kukufanya ukawa jitu. Inategemea umeseti vipi mind yako. So kwenye eneo la ufahamu pia ni eneo ambalo shetani ana tabia ya kuja kuharibu watu kwenye ufahamu pekee. Unawaza nini ukiwa peke yako? Hivi unajua yale mawazo unayowaza ukiwa peke yako kabisa, peke yako, hamna mtu anayekuona, yana nafasi kubwa ya kutafsiri wewe. Ukiwa peke yako kabisa, Brai, uko peke yako pale, hamna mtu anayekuona, unawaza nini? Kuna wengine muda huo ndio wanaotumia kujifanyisha mavitu ambayo ni ya hovyo, kuangalia maseksi kwenye simu zao. Ni ngumu sana kumuona mtu mzima amekaa mbele. Yaani ukiona mtu amekaa mbele za watu anaangalia maseksi, mapicha ya ex. Yaani mtu ambaye ashaharibika vibaya mno. Alichoshindwa ni kufanya tu mbele za watu. Unakaje mbele za watu unaangalia ma ex? Siku moja niko na brother kakangu, tuko Dar es Salaam. Akaja rafiki yake ameomba sehemu ya kulala, kaomba sehemu ya kulala. Huwezi amini matukio ya hovyo namna ile, eti kawasha kompyuta yake, tuko hapo, hajui watu, hajui tabia zetu. Yaani kuna watu washaharibikaga muda. Hajui tabia zetu. Kawasha kompyuta wake hapo, kaka watu wanacheza X hapo mbele yetu. Sio usiku, jioni jioni tu kama saa 1 saa 12 hivi. Mimi nilikuwa siyajui, mimi sikuwa na simu, sikuwa na kompyuta, nilikuwa siyajui. Mimi nimemaliza form 4, sijui mavitu kwa sababu mimi nitoka kijijini, sijui ma ex, sijui manini, sijui, sijai kuyaona. Jamaa ka play hapo, anaangalia hapo, hana hata taarifa. Yaani anafanya kazi yake anaangalia hapo. Mimi sasa kwa sababu nilikuwa sijui, mimi sikuangalia wala sikuwa na time, mimi nilikuwa napika pika na nini. Hey brother akaja. Akamwambia sasa huna adabu. Umekosa. Jamaa alimsema vizuri sana. Sema brother naye sio mlokole lakini kama mlokole tu yani. Yaani nasema kipindi hicho hakuwa mlokole, lakini kama mlokole. Yaani amemuongelesha katika namna ambayo lazima ujisikie vibaya, ujione una maana. Kumbe hivi kweli kabisa na akili zako zote timamu, mwanafunzi kabisa wa chuo, tena chuo kikuu, unategemea ukasaidie taifa. Haya ndio matabia unayoyafanya. Kama tu unaweza kuangalia uchafu mbele za watu. Ukiwa peke yako unashindwa kubaka mbwa wewe. Hilo neno unajua ni kali. Ukiwa peke yako unashindwa kubaka mbwa. Jamaa alisema kompyuta sasa pa kulala, hakuweza kulala, aliondoka. So angalia mtu mpaka anapata ujasiri wa kufanya tukio hilo mbele za watu. Maana yake nini kimeharibika? Mind. Unajaza nini kwenye taarifa mind yako? Unajaza nini mind yako? Unachokipa mind yako ndicho kinachotokea. Yaani hapo ulivyo umevaa hii nguo, sio kwamba umekurupuka tu. Uliwaza kabisa kuna hii na hii na hii na hii. Jumapili nilivaa hii na hii, leo navaa hii. Mind. Mimi unaona niko hapa nimevaa hivi, ni mind ndio imeamua. Na miaka sijavaa ile koti. Pengine ikawa leo ndio siku ya mwisho kulivaa. Lakini tayari ni mind ndio imeamua kwamba leo vaa hivi. Haijalishi utapendeza au utapendeza, vaa. Nini kimeamua? Mind. Haya, Wafilipi 4:8. Brai, unaelewa? Amen. Wafilipi 4:8. Umefika? Bado tu. Wapendwa. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha. Unajua maana ya staha? Unajua maana ya staha? Yaliyo ya heshima. Si ndio staha? Jamani, vaa kwa staha. Si ndio? Mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yaliyo ya staha, yoyote.
Yaliyo ya haki yoyote, yaliyo safi yoyote, yenye kupendeza yoyote, yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini. Wafilipi 4:8 nasema hivi, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wote, ikiwepo sifa nzuri yeyote, ya tafakarini. Unatafakari kutumia kichwa?
No, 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 no.
Unatafakari kutumia tumbo? Unatafakari kupitia nini? Akili, ambayo kwa lugha ya kiroho ni nini? Ufahamu. So umeshaambiwa yaliyo ya haki yoyote, yaliyo masafi yoyote, yaliyo mema yoyote, yaliyo ya staha yoyote, tafakari tu hayo, waza hayo. Maana yake ruhusu hayo yakae kwenye akili yako. Nini sasa amenikwaza? Mtafakari. No. Unachafua nini? Mind. Alichonifanya yule kaka, alichonifanya yule dada. Wewe ukitafakari hayo unachafua mind. So ni ngumu sana kuwa safi. Hivyo unajua kanuni nyepesi. Lakini sasa haya ni mafundisho ya kawaida, lakini dunia hii ukiifundisha hivi kwa sasa hivi unaona kama umekosa mafunuo. Imagine wewe unawaza mambo mabaya. Da, nimelima sijavuna, sisi itakuwaje? Kodi ya usafi imesha kutoka. Nimefanya kipepa cha form 3, cha form 2 kwenda form 3. Na wasiwasi hivi nitavuka kweli hii ngazi? Tatizo nalo hilo kutafakari. Kwa sababu tayari una manake una hofu, kujiamini. Umeambiwa yaliyo mema, yaliyo ya staha, yaliyo mazuri, yenye wema ndani yake, yenye sifa njema, tafakari hayo. Yanaumiza, achana nayo. Hivi unajua huwezi kupata faraja kwa kutafakari mambo yanayoumiza. Hamna faraja. Ndio nimekusha kukwaza tayari. Yule baba alichonifanyia, yule mchungaji, leo asubuhi nataka nimwandike Asheri nikaache. Kuna baba mmoja alikuwa amekaa mbele kanisani akawa amelala. Apostle anaitwa Apostle Ng'ang'a akampiga kofi. Ni baba mtu mzima kabisa mzee, akampiga makofi. Wa, toka, toka hapa, nenda kakae nyuma kule. Toka hapa. Akamtukana matusi pale. Nikaniuma nimepost. Nikawaza huyu baba pengine ana mke wake hapa na watoto wake. Pengine labda alikuwa amekesha kwenye vikao vya kanisa, pengine labda anaumwa, pengine labda alikuwa kazini. Mchungaji akampiga afu akamtukana afu akamfukuza kanisani mbele za watu. Baba tukasimama kaondoka. Yule baba hata kama akitafakari hayo, akirudi nyumbani, hayajengi. Tena ameshaumizwa. Sio cha kufanya nini? Ana option mbili tu. Kusamehe, yani mbili. Kusamehe kubaki au kusamehe kuondoka. Basi. Hana tofauti na hapo. Ukitafakari naumiza, mtu mzima kwa mfano wewe hapo kupiga makofi. Wa toka, weka mbele alafu nalala. Toka kule nyuma. Hapa tu tuko wengi. Lakini ukifanyia hivyo utaumia. Wazo kwenye maelfu ya watu. Na ni mtu mzima, inoma kiasi gani? Mwanzo 6:5.